Mahusiano yasiyofaa ya kimahaba, matumizi mabaya ya tumbako na madawa za kulevya. Kila tunapoonyesha sifa ya kujizuia, ushikamanifu wetu kwa Yehova unaendelea kuimarika. Tunaweza kujiuliza jinsi ya kustawisha sifa ya kujizuia. Tufanye nini? Uwezo wa kujizuia huanzia akilini. Kwa hiyo, hey, shika breki, shika breki. Toa breki mguuni, tia wapi? Akilini. Jizuie ndugu dada. Piga stop, itakuwa jambo zuri zaidi. Ili kujidhibiti au kudhibiti matendo yetu, tunapaswa kwanza kudhibiti fikira zetu, kama jinsi andiko la Wakorintho wa pili sura yake ya 10 mstari wake wa 5b unavyotuonesha. Usiruhusu kamwe akili itafakari kuhusu mawazo machafu au mawazo ya ulimwengu huu. Hilo linamaanisha mengi zaidi ya kuazimia tu. Watu wengi ambao si watumishi wa Yehova wana sifa ya kujidhibiti au ya kujizuia. Lakini kwa Wakristo kujizuia ni mojawapo ya sifa za tunda la Roho ya Mungu, Roho Takatifu. Tafadhali chukua pamoja na mimi Biblia tusome andiko la Wagalatia. Wagalatia sura yake ya 5, ile mistari yake ya 16 mkato 22 na 23. Hapo tunasoma maneno yafuatayo: lakini nasema endeleeni kutembea kwa Roho, nanyi hamtatenda tamaa ya kimwili hata kidogo. 22. Kwa upande mwingine, matunda ya Roho ni upendo, shangwe, amani, ustahimilivu, fadhili, wema, imani. 23. Upole na mwishoni kujizuia. Hakuna sheria juu ya mambo haya. Katika andiko hili, tunapoendelea kutembea kwa Roho, tutatenda kulingana na mwongozo wake, na pia tutatenda kulingana na gisi inayotusaidia. Tutasali kwa Yehova ili tuweze kuendelea kuepuka mambo ambayo yanaweza kutupeleka katika hali ambayo sio ya kiroho. Huku tunaweza kusema Roho Takatifu itatuonya, itatukumbusha maagizo ya Mungu kuhusu jinsi ya kuweza kushinda mwili wetu sisi wenyewe. Hivyo ndivyo hali ya mtu wa kiroho anavyotenda. Ndugu na dada, jizuie au jifunze neno la Mungu ili utambue udhaifu wako wewe mwenyewe na ushughulikie hali hiyo. Ikifaa, tafuta chanzo cha tatizo na ikiwezekana epuka na kujitetea. Tunapofanya hivyo, tutakuwa tuko tunaongozwa na Roho. Tunza na usome Biblia na vitabu ambavyo vinaweza kukusaidia, vinavyoweza kuzungumzia jambo hilo. Kwa kufanya hivyo, utakuwa unatembea kwa Roho. Jihakikishie mwenyewe kwamba viwango vya Yehova ni sahihi. Usiwe na mashaka. Mashaka ya nini? Hey. Tubu ikiwa kuna kosa au kuna madhambi. Kwa hiyo na umuoneshe Yehova katika sala ili uweze kudhibiti tamaa yako na uweze kujitahidi kufanya yaliyo mema. Mwambie kinaga ubaga, Yehova atakusaidia. Ingefaa kuomba msaada kutoka kwa Mkristo mkomavu na umweleze ikiwa Unakabili changamoto na au unaendelea kufanizia maendeleo fulani, mwambie wazi huyo ndugu ambaye au huyo dada. Ingefaa kuomba msaada, ndio jambo ambalo linaweza kuwa la muhimu. Kwa hiyo epuka kitu chochote kinachosababisha ushindwe kufanya yaliyo sawa, hata kama hakina ubaya. Kwa kufanya hiyo utakuwa unadhibiti na kuweza kuendelea kuishi katika hali ya kiroho. Tutaona video ambayo itaweza kutusaidia namna gani tunaweza kuweza kujidhibiti. Hebu tuone.
Ninaona kama una jambo la kusimulia.
Ndiyo, lakini
Nitakuwa tayari nalijua.
si jambo ambalo kwa kawaida ningemweleza ndugu yangu mdogo.
Si lazima utueleze. Tueleze tu ikiwa unataka.
Sawa, nilisumbuliwa na mawazo yasiyofaa.
Kweli?
Ndiyo, lakini nilikuwa na rafiki aliyenisaidia. Alinisikiliza na kunifundisha jinsi ya kudhibiti fikira zangu, na ninashukuru sana. Ningesali, lakini nyakati nyingine hisia zilikuwa zenye nguvu sana. Sikujua la kufanya.
Naelewa, naelewa, najua si rahisi.
Kweli nitaweza kuondoa mawazo yasiyofaa?
Usikazie sana ikiwa utaweza kuyaondoa. Acha tuzungumzie vile unavyoweza kudhibiti mawazo yasiyofaa.
Kuyathibiti?
Unajua, maandiko yanatuhimiza Wakristo tusali ili tuweze kudhibiti matendo yetu. Lakini ulijua kwamba tunahitaji sifa hiyo hiyo inapohusu fikra zetu?
Sijawahi kufikiri hivyo.
Maandiko yanatuonyesha njia. Tusome andiko moja.
Ndiyo, ningependa.
Ni Wakorintho ya pili 10 mstari wa 5. Utapenda andiko hili, sura ya 10 mstari wa 5. Ungependa kusoma?
Ndiyo. Kwa maana sisi tunapindua mawazo na kila jambo lililo juu sana ambalo limeinuliwa kinyume cha ujuzi wa Mungu, nasi tunateka kila fikira ili kuifanya imtii Kristo.
Karen alinieleza kile kinachomaanishwa na kuziteka fikira zangu zisizofaa na kuzifanya zimtii Kristo. Kwanza nilihitaji kuzijua fikira hizo zisizofaa zote na kuziandika. Na kujua maoni ya Yehova kuhusu kila mojawapo. Kisha kutafuta maandiko ya kujikumbusha kila mara mawazo yasiyofaa yanaporudi. Nilitembea na orodha hiyo kila mahali. Ilichukua muda mrefu, lakini kwa msaada wa Yehova na wa Karen, nimejifunza jinsi ya kupambana na mawazo yasiyofaa.
Elaine, hongera kwa kutueleza.
Masimulizi yenu kuhusu ushikamanifu yamefanya nitafakari kuhusu nilichohitaji kufanya ili kudumisha ushikamanifu.
Elaine, naomba nikuulize, jambo hilo lilijaribuje ushikamanifu wako?
Nilikariri andiko la Wakorintho wa kwanza 9:25. Linasema, zaidi ya hayo, kila mtu anayeshiriki katika shindano hujizuia katika mambo yote. Yehova anasema nijizuie katika mambo yote, hata fikira zangu. Nikifanya hivyo ninaonyesha ushikamanifu.
Elaine, unastahili pongezi kwa uliofanya na kwa kuona.
Shirley.
Elaine.
Sitawisha sifa ya kujizuia katika mambo yote. Katika video ambayo tumetazama, Elaine anaonyesha kwamba sifa ya kujizuia haihusishi kujidhibiti au kudhibiti matendo yetu tu, Bali inatia ndani kudhibiti fikira zetu. Kusitawisha sifa ya kujizuia katika mambo yote kutaimarisha uhusiano wetu na Yehova na hivyo kudumisha ushikamanifu wetu kwake. Sasa acheni tumuweze kumwalika ndugu Michael atayeshughulikia sehemu inayofuata ya mfululizo huu, fuatilia mambo yanayojenga ushikamanifu, upendo.
Mjenzi anapotaka kujenga nyumba, yeye anajua kwamba anahitaji vifaa mbalimbali kama mbao na udongo, msumari na nyundo. Na mfano huu ni vile vile kama sisi tunapotaka kujenga ushikamanifu wetu kwa Yehova. Sisi tunataka kuzitawisha sifa mbalimbali kama uthamini, kuzijuzia, lakini hasa sifa ya upendo. Lakini jinsi gani upendo unavyojenga ushikamanifu? Tufungue Biblia zetu, andiko la msingi ya hatua yetu, Wakorintho wa kwanza mstari wa 10, sura ya 10, samahani, sura ya 10 mstari wa 24. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 24. Inasema, kila mmoja na aendelee kutafuta, si faida yake mwenyewe, bali ile ya yule mtu mwingine. Na uliona maneno aliendelee kutafuta. Kwa kweli tunaweza kusema jambo hilo ni rahisi sana kufanya tunapodea bila ubinafsi uhusiano wetu katika hatua za mwanzo mwanzo, sivyo? Lakini ni nini linatusaidia sisi kuendelea kutafuta? Upendo wa ukweli. Upendo wa ukweli litatusaidia sisi kuendelea kutafuta faida. Lakini faida ya nani? Ona andiko linakazia, si faida yetu, bali yule mtu mwingine. Hivyo tunapotanguliza mapendezi ya yule mtu mwingine, tunajenga ushikamanifu kati yetu. Na andiko la Wakolosai sura ya 3 mstari wa 14 linaonyesha kwamba upendo ni kifungu kikamili cha muungano. Kwa hiyo sifa hizo hutokeza ushikamanifu wenye kuduma. Hivyo tunapaswa kukazia uangalifu kuzitawisha upendo wa kujidhabihu kwa Yehova Mungu wetu. Kwa hiyo swala la kufikiri, jinsi gani tunaweza kufuatilia upendo? Leo wengi wanasema matendo ya upendo yanatokezwa mawazo ya upendo. Tukitafakari kuhusu upendo wa Mungu wetu Yehova, ambao yeye mwenyewe anatuonyesha, jambo hilo linatuchochea kuonyesha kwamba tunapenda Mungu wetu, sivyo? Tukithamini upendo wa Mungu, hii inatuchochea kufurahia kujimimina katika utumishi wake. Lakini kanuni gani tunaweza kufuatilia ili kuuiga upendo wa Mungu wetu? Andiko kwenye Waroma sura ya 12 mstari wa 10 ilionyesha kwamba katika upendo wa kindugu oweni na upendo moro kwa mtu na mwenzake. Tukifuatilia kanuni hizo, sisi tunajenga upendo wa umoja wetu unaonyesha wa ulimwenguni pote, ambao kutuchochea kuwapenda ndugu na dada zetu. Na leo hapa hapa tunaona unabii kwenye Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi 3 lilitimiza miongoni mwa kusanyiko hilo, ambao linasema, tazama jinsi ilivyo vema, jinsi ilivyopendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Na tukifikiri kuhusu sifa nzuri za washiriki wa jamaa zetu au familia zetu au wenzi wetu wa ndoa ikiwa tumeoa, tunachochea kutenda kwa upendo, kuimarisha ushikamanifu wetu badala ya kuruhusu upendo kwa mwenzi wetu ifie. Lakini tunaweza kujenga upendo huu kwa kufikiria sifa zake nzuri. Hivyo upendo wa kweli hutuchochea kukataa ndoto za mchana za kwamba maisha yatakuwa mazuri au rahisi au tutakuwa furaha zaidi tukiacha kuwa washikamanifu kwa mwenzi wetu. Kwa hiyo basi, hatupaswi kusubiri mpaka tunapopatwa na msiba ndipo tunaonyesha upendo wetu. Lakini tunaweza kuonyesha upendo wa kujidhabihu kila siku kwa kutafuta njia za kuwafanya washiriki na jamaa yetu na watu wengine wawe na furaha. Na tunapokuwa